Nimekuwa in this business for 10 years. Najua bale unaweza pata bale cheap yenye itakupea faida the same. So alafu usiai kama ujui biashara ya mtumba, usienda kwa custom, kwa nini, kwa supplier wako. Hata kama si mimi utakuja kwangu, usiende umwambie kama ujui biashara ati kuanza unaanza ati nataka bale kutoka Canada. Juu uko na notion ya ati ukienda kununua ya China itakuchoma. Hapana, amwambie unataka nguo safi. Acha mambo ya country, country itakuchoma. Ah, hiyo country itakuchoma obvious. Acha mambo ya
Acha kujifanya mjuaji.
Acha kuwa ile ati nataka bale ya Canada. Hapana, ambia customer, ambia huyo supplier wako, mwambie hivi, nataka bale safi, hivyo tu.
Wapi gwetu mjuaji ndio ukorera.
Ah, utaona moto. Mi najua utaona moto. Na si ati kumaanisha ati bale nimekuambia ni ya 6500. Kama saa hii hiyo ofa yenye niko nayo ni ya bale mix ya watoto, inatoa tu hoodie, tu jacket. Si nimekwambia saa hii ni ile time ya hiyo. Time ya hizi warm warm, inatoa tu hoodie, tu jacket, sweatpant na tu jeans to watoto ikiwa mix. Na inatoa piece 100 pieces, over 100 pieces, na ni ya 6500. Actually si per piece ni 65 bob. Hata ukianza na 200, si hapo utatengeneza faida?
Yes.
Yeah. So si ati kumaanisha a cheap bale ati ina faida. Ambia nataka bale safi, natoa kitu poa. Hivyo tu. Acha mambo na country. Yeah.
Bas, tukinyia hau. Tutafikisha hapo.